Na mimi nitakuhakikishia tu one thing, eh? For real nitajua. Na mimi nita make sure hiyo squad yote.
Si mumlipe pesa yake kwanza, mumlipe pesa yake. Si mnadaiana huko, tunasikia huko.
Man, bro, nakwambia hao wasee walinitoka 150K. Na ujue hadi bado mi nilizusha Kilimani yote, nilikuwa nimezusha manze. Nilipewa hiyo ganji nusu, wakatoroka. Unajua sasa yako wapi? Wasupa walipelekwa Zanzibar manze, wako huko tu naona wakipost na matato bro, na ni mtu ana ganji yangu. Bro, hawa ma celebrity wenu hawa fake life, but hiyo ganji mahali wanatoa ndo chafu. Juzi kuna mke wa celebrity amegongwa manze, na hata hajagongewa mahali kuna heshima, amegongewa na huko Nyayo, na ni sisi ni mimi hadi nilimpeleka. Sawa. Aya, ngoja nikwambie, unajua Juja? Unajua Juja?
Napajua.
We msupa. We msupa. Msupa anaitwa aje?
Huyu Maliakibi unmute. Unmute Maliakibi. Unmute.
Madale.
We, acha mambo usi. We kwanza unakaa ni mgeto. Ona, we
Si unaweza nigonga pia mimi babes.
miss sample mileage.
Madale ananyonya.
Uogopi kureko.
Madale.
Umeona hivi vitu?
Ananyonya Madale, Madale.
Ananywa mpaka mkundu, ananywa yani mpaka maji anamtoka yule msichana.
Jesus. Madale. Madale huyu ni wewe Madale, Madale.
Watatufungia akaunti kumanyoko, kumanina mrukenge. Maliakibi akaunti yako uitaki imefika 100K uogopi? Madali.
Tuma na tei bana.
Madale.
Eh?
Ish.
Ngoja, ngoja. We, au umesema anaitwa aje msupa?
Maliakibi.
Madale, wachana na story ya kuitwa, unafanya kazi mzuri.
Gani?
But ubaya ni kwamba ni hizi video ambazo
Hiyo ni AI bana.
Ana record.
zinavuja na yeye mwenyewe akijua kuna mahali ameshika video, ameshika simu mwenyewe, amempanua demu wa wenyewe akimwambia niangalie, akimvuta rasta. Kuna mahali Madali
Bro, bro, bro.
Exactly.
ni kama unamnyonya mavi, yani.
Madale hadi threesome, Madale, threesome, Madale.
Oh, we fufu, unaitwa Fulu, Mali ya Kibe. Ona. Wewe si unajua Juja mahali panaitwa Oasis.
Najua. Jojo ni kungori bana.
Fuck.
Nikuje huko ama?
Fuck we. Ukuje uende tena.
Ona. Yeni.
Hii TikTok ina maneno, ni majionea maneno, hii chai imeisha vizuri.
Madale anatoka hiyo kitu.
Fanya hivi, BOSSKHAN, BOSSKHAN.
Ndio.
Sasa mimi hata nikiwapatia information itakuwa ni information yenye tu ina mambo mingi, lakini mimi nitawaambia kesho nitaamka nikiwa sober na mimi nitawaambia, lakini for the time being wewe niambie tu nani amekwambia. Fulu, nimeona uko na hizo picha. Si niambie nani tu amewaambia tu alafu mimi.
Nimemtumia mimi fulufulu. Nimemtumia fulufulu mimi.
Yeah.
Yaani chai imenifuata mimi, mimi ndo kazi yangu sasa.
Ona, ona. Hawa super wengine wanaenda sijui US, wengine unaona wameenda sijui South Africa, sijui wengine wameenda Tanzania, wengine sijui wako na YouTube channel kuma nina zao. Benji zingine hata warudishagi. We bro, niambie nani alafu mimi nitakwambia.
Hana Benta unamjua? Mungu, kwani namtaja Hana hapa? Ngoja tusikie. Hana, Cheryl, Gabriela. I'm so sorry wale marafiki zangu mnisamee, lakini lazima nipate information. Unawajua. Mimi kazi yangu ni kuanika. Kama ulikuwa unijui, uliza watu wote. But shida yako ni gani mpaka unakuja kuanika wanawake innocent? You did. I have the videos. I swear. Watu wananijua hapa, sisemagi uongo mimi. But mimi nimeshangaa why unarekodi vitu kama hivi. Wanawake tofauti tofauti yani. Hauoni kama labda itakuharibia kwa future? Je, na hawa wanawake pia yani itakuwaje baadaye? Kwa maisha yao ya baadaye? Ma message hivi yamejaa. Huu si sauti yako hii, ngoja nikusikilizishe. Na lakini huyu mtoto kiboko. Ulikuwa umelipwa, ulilipwa 40K. Kuna mahali ulilipwa. Kuna mahali ulilipwa 40K inasemeka. Hebu ngoja niangalie. Huyu mtoto mshezi sana haki ya Mungu. Ona.
Nasikia kama katoto kadogo, si ndio?
Sikia. Huyu si ni wewe?
Nina video 72. Nimempandisha amekataa.
What's up?
Sikia.
Unafaa upate two strokes twingine tuwili upate usingizi.
Tumelala 3 hours.
Anapiga tap.
3 hours tu. Tunafaa tuende kama 7.
Haki. Angalia kaka kasichana maskini. Kaje ngoja nifanye hivi. Kaje kajikute Telegram kesho itakuwaje? Haki Madale. Madale why? Sasa kuna ule muda ulileta kamera ukaisogeza chini kwa chini. Sio ulivyokuwa umeishikilia mwenyewe. Mama Nangai ukampanua. Ako kwa guest? Hapana. Mimi nimemvuruta hakupanda. Kwa guest yangu inakuwa imejaa obvious. Huyu hapa amefika. Labda naye na explanation nyingine tofauti na ambayo tunajua. Madale,
Yo.
pokea upako. Habari yako?
Man, niko place mbali tu, siko hata maeria walai, lakini hizo video mi sija record bro. Nimetoka ulevi sasa natoka Kilimani, lakini walai si mi nilirecord walai.
Ulirekodi wewe na kila kitu ni wewe.
Bro, mi situmiagi Snapchat manze, hiyo tenje ilikuwa ya huyo msupa. Wewe ndo urecord bana.
Funguka vizuri. Yaani unataka kusema demu ndo alijirekodi? Mbona kuna mahali umeshikilia simu na kuona ndio unashikilia mpaka unampanua?
Si sasa si simu ni yake. Si ni ameanza kurecord. Sasa mbona mi nimwambia si record basi na anataka kusikia fiti. Si mi amenilipa.
Uko biashara kumbe.
Boscan bana.
Sasa na mbona kuna na kitu kingine, chai ilivyoletwa inaonekana ni wasichana tofauti tofauti wakiwepo.
Boss,
Ngoja nikuwekee hapo uone.
bro mi niko mlevi saa hii walai. Ai.
Au kwa mlevi chai
Ojo napiga mtu na watu. Napigiwa tu simu na watu naambiwa kuchomea walai.
angalia.
Saa mi hadi hawa super misi wajuski.
Unawajua kuna huyu hapa. Huyu mtoto huyu pia video zake zimetoka. Huyu anaitwa Kemi Girl. Unamjua vizuri. Mlivyotombana mpaka mnarekodiana na video zimevuja. Na wewe ndio kila kitu. Mpaka ukampatia, mpaka huyu kwanza alipata ugonjwa huyu.
Nani amekuambia hii story yote?
Ukaenda
Nani amekuambia hii story?
nani aliniambia story tena? Hii sio story, hii ni sio story, nina evidence, sina kuwekea na evidence zote hapa sasa hivi hapa.
Boscan acha mambo.
Kwanza huyu alikulalamikia alipata ugonjwa. Akakwambia mpaka upime.
Nani?
Huyu Kemi girl huyu. Ulimtombesha mpaka Kazirai. Akapata ugonjwa. Akakwambia upime, ukapima ulikuwa sawa. Ye mwisho wa siku akakuacha kwenye mataa. Huyo ni wa kwanza. Video ya pili ambayo ipo ni ya huyu mwingine, huyu. Anaitwa nani? Kuna huyu hapa.
Boscan kuongelea.
Unamwona huyu?
Acha hii mambo mingi.
Huyu Festina ndo kiboko yao sasa. Festina pia umekula. Lakini wewe sasa nimesikia pia una baby mama. Mbona unafanya haya mambo yote na una baby mama?
Bro, wacha nikwambie, walai, walai. Walai Mungu, mbele ya Mungu man. Mi hadi sina mkidi, mi nakuchapia. Mi sina mkidi.
No, ni mjamzito. Huyu mwanamke pia nimetumiwa picha zake.
Nimewadinya tu lakini hakuna kitu nilifanya.
Ana mimba.
Hakuna kitu nini? Nani?
Huyo mwanamke wako ana mimba, nimepewa pia picha zake nimepewa.
Wewe uliona?
Ulimchiti ukaenda kwa marafiki yake.
Nani amekwambia?
Si chai inakuja.
Hakuna kitu kaa hiyo Boscan.
Huwa hatutaji chai imetoka wapi, but ndio hivyo. Huyu pia uligonga.
Wewe umeona, wewe uko na evidence.
Sasa evidence inakuwekea hapa sasa hivi. Evidence hapa ndo nyumba ya evidence na kuwekea. Huyu ulimgonga.
Boscan, hizo watu unaweza nani hawa super kama huyu msupa umeweka tu hapa, mimi hata sijai mbongesha. Huyu msupa niliblock. Huyu msupa ni wa wababas, mimi siongeagi hadi na yeye.
Si ndio alikuwa anakulipia na renti huyu?
Pesa gani? Ana do mingi huyu we bana, mi niko mlevi, acha nilale manze, lakini si poa.
Hiyo na ndo napenda ukiwa mlevi ndo utafunguka vizuri. Hiyo ndo kidogo kidogo alikuwa anakupatia, si ndo ulikuwa unamgonga mpaka amekuacha. Yeye ndo alikuacha ukawa unamng'ang'ania. Hivi message zako si hizi hapa. Hizi hapa.
Sasa nikipewa ganji niulize mahali imetoka.
Si Festina huyu.
Man, hii hata huyu mi sijui nani.
Huyu si ni Festina. Huyu hapa mkiandikiana. Huyu hapa. Nimezianzia tu mbali. Mkitongozana, aingize huku, ingize kule, namna gani, naye pia alipata ugonjwa. So wao wanawake wote ambao ulikuwa ukilala nao, kuna mmoja wote wanalalamika ugonjwa. Wao ukiwapa kipimo uko sawa, wao ni wagonjwa. Sasa hatuelewi hii kitu inakuwaje.
Bro, yeah.
Na huyu baby
Cheki, cheki. Ona, acha tu nikwambie venye iko juu juu saa manze hii si fiti. Hapa mnanichenjia. Hawa super hawa. Hawa super. Hizo toa hii kitu bana, rada.
unaona hapo ukipata utamu, ukimbinua binua.
Aya. Toa hii kitu. Toa basi niongee.
Okay, alera nani alirekodi hii hapa?
Mimi toa, toa. Si uoni mimi nina Snapchat nimetoa wapi bro man? Mimi natoa wapi Snapchat? Mimi natoa wapi Snapchat?
Hapo umemshikilia kama unataka kummaliza.
Mimi simu yangu hata haina.
Hapo umempa kinyume nyume. Sasa huyu ndo una video zake ni nyingi sana huyu sasa huyu.
Bro, acha nikwambie, hawa super wa TikTok karibu wote. Hawa super wanatembeaga na masponsa, sawa? Hizo story unasikia sijui za maugonjwa, sijui manini. Msupa na kutext anakwambiaje? Oe, sijui mimi sijui nasikia niko na ichi. Wewe ukienda unajipima uko sawa. Inamaanisha alitoa wapi? Si aligongwa huko kando. Super wako na ganji bro, mimi nitaachiliaje ganji? Mimi nimetoka ghetto. Msupa anakuja, ukipewa kapachwani wewe unaacha aje?
Unaenda nalo.
Alafu sasa mbona sasa unataka kunifanya mimi victim?
Sasa aliyerekodi
Wewe ni Festina, Festina hata ana mambo. Umsupa ana ngori walai.
kwenye ngori ipo kwa sababu pia yeye alichomoa, no wewe ulimwambia uliichomoa akaichomeka. Mwisho wa siku mnaulizana nani ameleta ugonjwa?
Na wewe umeona wapi?
Si nina evidence hapa.
BOSSKHAN bana, acha hizo bro. Mimi ukuona mneti, mimi uona ukipeana chai. Walai sijaifikiria utapeana.
Si nimeweka hapa watu wameona hizo evidence.
Wewe ni ngori.
Wewe ukimwambia kwamba wewe ndio ulilazimisha ukaiingiza by force. Mwingine niliichomoa, mwingine anaulizana ugonjwa imetoka wapi? Wewe unaonekana uko sawa. Sasa sijui daktari wako ni wa aina gani ambaye wewe uko sawa wengine wanaumwa.
Zii, bro. Bro, mimi sikulagia wasichana kavu manze. Mimi ni mjanja.
Wewe hizi video zako zote ziko ukiwa uchi wa mnyama.
Acha kuni wewe umeziona wapi wewe?
Si hizi hapa, Mungu wangu. Mimi sionge, si hizi hapa sasa. Hapo umepiga magoti na
Alafu BOSSKHAN mimi sina bidii mimi. Sasa wewe guys, rada huku
si huyu hapa.
but listen to him. Nani huyo?
Si wewe
Huyo ni Maya. Huyo ni Maya bana.
kumbe unawajua. Kumbe unawajua. Sura yako si hii hapa. Ngoja. Unajua ni video ndefu, una video nyingi. Ni wengi, kumbe unawajua na majina. Congratulations, makofi kwako.
Bro, acha nilale tutaongea kesho. Niko mlevi jo.
Umejiona?
Nani huyo?
Umejiona?
Huyo si bro, nimetoka ulevi walai.
Sasa but stop, mambo yote unafanya mwanamke haruhusiwi kurekodiwa hata kidogo. It's makosa. Kwani unamrekodi mwanamke?
Bro, BOSSKHAN. Mimi nikirekod walai, acha nikwambie tu ukweli. Na ujue hadi mimi hizo video mi sina videos kama hizo. Ni sawa kwa simu yangu. Hizo video ni za Snap. Whoever did that alikuwa na form yake. Unaona kama mse kama Festina tuliachana kitambo. Mi nilimkula block. Kimigal ni bega nilimkula block kitambo. Huyo Maya the last time tuliongea alikuwa Kilimani. Ilikuwa Kilimani ama West. Tulikuwa Westland Mall. Mi hata sijai muona tena. Bro, super tu unawajua manze. Unafanya na bantu walai usikii. Kwani sasa kuwadinya ni makosa? Nani wewe utawadinya? Wewe utawadinya. Wewe si unakaa gay.
Tatizo ni video ambazo zimelinki na ukijua kwamba hawa ni watoto wasichana. Siku zote duniani wanawake lazima walindwe. Sawa, tatizo ni kuwarekodi.
Sasa Ni mimi nilirecord.
But
Wewe mimi naweza record aje
kuna video moja hii hapa, wewe ndio umeshikilia kamera ukimpanua. Na sio dem, ni wewe.
Bro. Alafu unajua hao mademu wengine ni mademu wa ma MP. Utafungwa wewe fala. Hao ni mademu wakubwa hao.
Mimi unanijua vizuri. Wakubwa, mkubwa ni Mungu.
Ah, who gives a fuck?
Alafu umeniambia mimi ni fala.
Bro, huu utafungwa, acha kuexpose manze.
Wewe unaniita mimi unanijua? Ni vile umelewa nikusamee tu. Unanijua lakini wewe vizuri.
Na kwani we nani bro?
Eh?
Kwani we cheki bro, acha mambo. Uwe toa tu kanyagia hii story. Ah, bro niko mlevi.
Wakubwa unakula
Eh, Bosskhan. Ah,
sasa unaonaje Telegram kunaenda kuwaka moto?
bro.
Itakuwaje Telegram?
Yeah, acha nikwambie.
Funguka.
Wewe jaribu tu ni expose hivi, ujue sitaanguka peke yangu. Nitaanguka na matiktoka wote nishaidinya. Jaribu tu ni post.
Eh?
Na nita,
Mama nakufa. Umesema? Umesema unaanguka nao wote mama. Kumbe ni wengi. Usianguke peke yako jirani, funguka. Hapo ndo pazuri. Wako wangapi? Wako wangapi?
yeah.
Wewe kitabu iko wapi? Anguka nao. Ehe. Lazima walete wote.
Naomba turudia.
Ehe, nani? Niko ready.
Bana, ah, man unachachisha.
Anguka nao wote. Ah, usijali, funguka jirani. Unajua kwenye ulevi ndo utafunguka vizuri zaidi. Nina kitabu tayari, niko ready.
Haki ya Mungu. Man,
Usifunguka, don't worry. Ehe. Unaanguka na, umesema utaanguka na matiktokers wote ambao unawajua umeshawadinya na video zao zipo.
acha nikwambie.
Tunaanza na nani?
Ona, Bosskhan.
Ndio.
Bosskhan. Unaona hawa wasichana hawa wanatumiwagwa masimba huku. Na hii pesa ya osho oshe.
Ndio. Ehe. Wash wash tena.
Ah, ah, wote wanadinywaga huku Rongai wengi, wengine West, wengine nawapeleka. Sasa mi ukijaribu tu ni post na hata wewe nishaionyesha ukisuka msupa fulani wewe na ni msupa wenyewe. Sisi tuna ma intel huku.
Usijali kuhusu mimi. Mimi ni kipenzi cha watu, usijali kuhusu mimi. Ikiwa wenyewe hawanijui, wewe ndo utanijua. Ehe, to focus. Kwa hiyo wewe ndo unawachukuaga unapeleka kwa wasupa.
Mimi
Ehe.
ona, Bosskhan, hii story ni refu. Hii story ni refu na ni story complicated. Najua ameamua kunianika.
Tuna time.
Mimi sitaenda peke yangu.
Hatukuaniki.
Sawa.
Walai waanike wote. Yaani tujue ukweli wa mambo, kwa sababu video zimetoka, unaonekana wewe ndo unadinyana pale, na sio mwanamke mmoja, ni wanawake wengi. Video na chati zimevuja.
Huko ni Rongai. Sasa sikia iko hivyo. Si tuko na studio sawa, na hii studio inakuwaga na keja ya kulala.
Ndio.
Sasa mi naishi Thika Road, lakini juu ya shule inabidi na Rongai kwa hiyo keja sawa.
Ndio.
Sasa hawa super manzee huwa wananitrace wengi ni wa connect na wazungu. Tuseme wazungu wanaingia Kenya sawa, tuseme wazungu wanaingia Kenya kutua kama sahii ni season ya holiday, wanakuja wengi, so mi naconnectiwa na agent kwa hizi kampuni za tours, ananiambia wazungu fulani wanakuja date fulani, alafu mimi namtafutia wasupa. So unajua wasupa wengi hukuwa pia na madoju, pia wako na wazungu wengi.
Ndio.
Maana acha niongee kesho, mi niko mlevi bana. Ah.
No, ongea, usijali, usijali, he. Kwa hiyo wakishakuja hapo au wazungu na kuna wajua connection na kuwapi, yani pesa inaku, yani tupe, funguka jirani, funguka client. Ehe.
Sasa hawa wazungu wakikam huku, unajua kuna makampuni za tours hizi ma agent.
Nazijua.
Saa unapata msee ananilink hapo ananiambia, oi, kuna wazungu wamebook, wanakuja, tuseme wanaenda Masai Mara, tuseme wanaenda Tsavo, unaona? So mi kazi yangu ni kumake sure wanakuwa happy, na mi naingia huko Kilimani West na watafutia mademu wale ma bad bitch, unaona?
Ndio.
Sawa, ma bad bitch mi lazima watanichota.
Ndio.
Mzunya akikuja mi nachotwa.
Na hivyo ndo rada huko. Sasa ama TikTok hawa sijui nani aliwaambiaga mimi nakuaga na hizo form, wakaanza kumwagika kwa DM yangu. Sasa msupa akimwagika na kuonyesha venye ako maganji, wewe utaacha hiyo ganji? Si unamdinya tu na unakula hiyo do.
So okay, katika unapokuwa unawadinya namna hivyo na ni wengi, wao ndo wanaamua, kwa sababu video ni nyingi tofauti tofauti, wao ndo wanajirekodi au ni simu yao wanaamua ku na wewe kwani unakubali unarekodiwa yani?
Zi, kama hiyo vida bro, walai usikiwe si mimi.
Ziko nyingi na usiseme ni wewe, zote ni wewe. Zote ni wewe na ni wanawake tofauti tofauti na ni matiktoka, ukiangalia ni matiktokers wakubwa wakubwa kabisa, kama huyu ako 100K followers. Ukitoka kwa huyu hapa pia kuna huyu mwingine ako anakaribia milioni pia,
Bro, sasa unajua we cheki BOSSKHAN, unajua rent yangu manze ni mingi.
huyu hapa.
Sasa utafanya hadi msupa atatoa ganji ya rent ya hii mwezi. Utanitolea do wapi wewe?
Ah, kwa unaharibu biashara
Ah man, unachoma bro, walai. Ah. So ski hadi
sasa na video makubwa haya.
bro, hii biz ni bigi. Hii biz ni bigi na iko na watu wakubwa kwa gava wengi manze, utafanya utanieka kwa noma msee usikii. Ah.
Sasa kama ni business nikuulize, tutafanyaje na hizi mambo yameshatoka hadharani na Telegram lazima vitu vitafika huko, itakuwaje yani?
Ah, si hata mi nawapeana uski. Ah, mi nawaseti kwanza hizo mabranda wa super wanaonyeshaga huku ma 4 bedroom 3 bedroom, mnatambua huku. Hawa nakwambia mimi bana, na ndio maana wanashinda wakiniambia nisiingie TikTok. Na mi nimetolewa Kilimani, nilikuwa kuiva. Nimetoka ulevi, napigiwa masimu naona na DM wana sijui kumekuwa aje.
سلام وقت بخیر. دوستان باشین، صحتمند باشین، سرحال باشین. خوش آمدین.
Acha nikwambie bro, niambie ni
برای شما پرده
Ndio.
nani. Ukiniambia ni nani amenipeana mimi nitakupatia hao wasee wote. Hao wenye unaona, ngoja, ngoja.
Nipe kila kitu. We nipe kila kitu then nitakutajia ni nani.
Ah, nilipe.
با design های مختلف
Nitumie 70K.
Nikulipe tena. Yaani baada ya kumaliza nyege umerekodiwa kinembe unakula, yani unambinua na nikupe pesa yangu tena
Nilipe rent.
براتون معرفی می‌کنم
nitajie then nikupe rada.
و شما از استفاده کردین، از قالیناش استفاده کردین، از لباساش استفاده کردین.
Pesa iko.
Ah, super ni wengi bro.
براتون پردهش معرفی می‌کنم.
Wa super ni kwa saa hata saa kwanza hata Instagram ndo hata usiongee manzi.
امیدوارم برنامه شما بگیره و شما می‌تونین که اینا را روی رنگ‌های مختلف
Ah,
Ona, acha mambo mingi, acha mambo mingi.
خریداری بکنین می‌تونم مقبول و زیباتر و
Instagram pia. Ehe.
Acha mambo mingi, sikia,
شیکتر از این بکنین و
Ndio.
sikia bro, iko hivi.
همچنان می‌تونین که مقبول
Mi acha nilewe, mi nimepiga chupa zangu tu kadhaa hapo, acha nijiekelee.
خب امور رقم اگر لباس می‌پوشیم ما شما شخصیت امور رقم اگر پرده و
Ndio.
Kesho niko Rongai, taingia live alafu tutaongea.
می‌بره، شخصیت ما شما را بالا می‌بره.
Sawa, lakini walai walai bro, mi msiseme mimi nilirecord.
رنگ مختلف بکنین، سفارش بکنین، از طریق پرده page انشالله براتون روان میشه.
I swear manze, that's not my phone, I didn't record and I don't record women.
اینها خدمات
But kama umesema kwamba wao ndo wamejirekodi na wewe
I
خودشون براتون نشون می‌دم.
pia mbona sura yako pia inaonekana?
hey, blaza, blaza.
خودش مکمل گلای برجسته که روی خود پرده یا تصویر منظم خود از این پرده که شما می‌تونین روی پرده مختلف
Kwanza mwanzo hapo unanieka kwa noma. Mimi nina dual citizenship. Mi hapa ni ngori unanieka. Sawa? Wewe Madale umeiona Kenya?
میریم به پرده بعدی که همسایه از این پرده است.
Nini?
Jina Madale wewe umeiona Kenya?
همچنان گلای سبز،
Umesikia nani Madale?
Sinajua. Madale de Brand
Nani?
پرده که معمولا
Tanzania.
We bwana hapa.
پرده های جیر یا جیر یاد میشه
Sasa blaza sikia.
برای خانمایی که
Kuna form date 29 bwana, wacha mi nataka ni focus na kujenga nchi.
یا یک بسیار قشنگ و
Mambo ya naona watu wananiita ego.
Wewe nchi gani?
معمولا بعض دوستان پایشان بند نشه، این صورت می‌تونن که از این
Ah, wacha bro. Wacha bana.
Chai kishafika kwa mpika chai sasa ni kubaya zaidi. Hakika.
Bro, acha nikwambie. Acha nikwambie, sikia.
مختلف و همچنان design ش هم می‌تونه که مختلف
Aya.
Bro, hao wote innocent.
اگر بخواید
Walikuwa wajaribu ku make it kwa maisha bro. Hao ni watoto.
فقط روی همین
Kazi yetu Madale, mimi sina ubaya, sikujui na wewe unijui, lakini kazi yangu ndo mimi niko
شما
Eh.
kazini hapa.
می‌تونید خریداری بکنین یا از طریق
Niko job.
Sasa bro, na naheshimu bro, na naheshimu.
فقط نه بلکه پرده page اینا را خریداری بکنین.
Sasa mi nakwambia hivi, wewe si unanianika, mi nitalala kesho, naenda napitia nani, nitamwaga maji, bro, mi nitaenda na wengi, sawa?
این از پرده مقبول معرفی کردم تصویر و شما می‌تونید سفارش بکنید.
Na nasema juu najua hii itakuwa ni wao.
Niletee sasa.
میریم به پرده بعدی
Niletee hapa.
Haya, tuanze hapa, tuanze hapa,
Ndio.
که کار از
tuanze hapa. Kuna dem tulimshtaki, kuna mdem tulimshtaki huyo, na lazima watakuwa ni among the people.
عربی می‌باشه. همراه یه دونه بالشت یه دونه لوله داره
Kuna dem alienda na almost laki yetu tu, mi nafanya kazi hawa super.
و همچنان تکیشم
Ngoja kwanza nikwambie mahali hawa kama huyu alinitoka.
به
Hawa wengi wanakuja, mi nawaandikiaga ma celebrity wenu content wengi, sawa?
شما می‌تونید سفارش بدین و همچنان یا هم لوله بالشتش توشک بسیار زیبا و قشنگش.
Kama huyu Kama huyu hapa, huyu alinitafuta juu ya content na kumanage.
اینا برای کسایی که فاصله هستن که سفارش بتن و همچنین
Mhm.
Akakuta kijana niko na form zangu zingine, sawa?
که از طریق آنلاین خرید
Mhm. Ndiyo.
And he said, bro, and I can't judge them.
انشالله بیننده بعدی است انشالله برنامه معرفی می‌کنیم در خانه برنامه از برنامه را شما معرفی کردم.
Huyu dem mi nilimblock kitambo, and mpaka nikimblock alikuwa na nguo zangu bado hata sikuitisha.
این پالتو قشنگ شما باشین، می‌تونید که
Okay?
آنلاین
Mhm.
Haya, this other girl you call Kimi, Kimi alikuwa anataka kugiftiwa and I nilikuwa na mgift, but sasa unajua nikimgift hao wengine hao wakubwa hao matiktoka wakubwa hawa
خرید بکنید. این مدل قشنگ با نام تقدیم گل یاد میشه. این هم تقدیم باشه برای شما و با نام است. امیدوار هستم که شما
Mm.
wanafikiria labda huyu atajua form zao.
پالتوی قشنگ برای خانه قشنگتان خریداری بکنید.
Sasa ikabidi hadi niache.
و دعای خدا و خدا بگیرید.
Na kwa text, kama umetumiwa text zote utaona kuna mahali nilimwambia aje, mimi sitakuwa na kugift na nikija kukugift labda na Swido.
شما بخیر. خوش در خانه خدا آباد باشید.
Utaona mpaka text zake mingi ni njoo ni gift, njoo ni gift, njoo ni gift. Lakini hao wengine hawataki.
Nimeona. Nimeona.
Eh, sawa bro.
Mhm.
Haya, hawa TikTok hawa utawaharibia brand zao for no reason. These are just children.
Brandi wameshaharibu walipokuwa wamemwaga nyege zao mpaka wanavua nguo, mnaanza kukwichikwichi. Mimi sikuwepo. Sasa brandi where? Brandi ishaharibika.
Bro, walikuwa wanasikia vizuri.
Kuna mwingine pia amekuwa accused, ukimsikiliza ameongea mbaya mbovu. Sikiliza huyu, yaani sikiliza, amesema
Kama ni mtu wa wash wash, ni umbwa, ni takataka, na leo namwanika enda kuscam mpaka anafanya bidhaa kazi illegal. Mi hata naweza mstaki bidhaa na I have the evidence. Anauza zinaitwa bumper za cocaine. Asinichezee mimi, ndamwanika.
Hapo nastopisha kidogo.
Bro.
Umesikia mpaka wanakuambia eti unauza mambo iligo, sitaki kuyataja.
Sasa bro, mi ni I'm only 22 years bana. Mi cocaine natoa wapi mu?
Unamwona, unamjua udemu?
Huyo ni mke sijui wa sijui nani Kajiado South mkubwa fulani. Huyo nilikula tu na nikamwacha, alinipa hela bro, sina kitu ingine.
Ah, ulikula tu bibi yao. Sasa sikia.
Bro. We ngoja nikuulize BOSSKHAN, ngoja nikuulize.
Ila ndio.
Wewe hapo umeshakula shida, life imekufunza manze, you've gone the aggressive way. Can you settle na dem ana hela? Swali tu.
Lazima ule, lakini usirekodiwe. Unajua kinachokuumiza hapa ni hizi recording.
Ngoja bro ujibu. Nakuuliza wewe hapo unaweza settle na msupa mwenye ana ganji?
Eh. Mm-hmm. Ni ngumu, ni ngumu.
Unaweza? Ahe, sawa, usiongeze. Sasa mimi siwezi date msichana mweusi, siwezi date msichana hana hela.
Eh. Ah,
Mambo haya?
mawili, hautaki msichana mweusi na ambaye hana hela.
Simu.
Mhm.
Exactly, and that's my stand, okay? I know what I want bana. Lazima tubadilishe the taste in me. And the second thing bro, I didn't record that shit. Mimi I don't use Snapchat and I swear before God, I wish manze huku niko ni kwa nimetushindwa, singeweza kufika nani? Singeweza kufika my area. Nimetoka Kilimani, nime nani crash kwa boys wangu huku hivi na si poa nikianza kuingia live kwake. Ni mtu anajiheshimu na ni mtu mkubwa pia kwa serikali, sawa?
Mhm.
So this is what we do. I swear bro, I don't lie. Uliza watu wenye wananijua mimi huongea kitu venye iko.
Aha.
Acha nikwambie bro, mimi siku record.
Ndio.
Ukiangalia manze hiyo bro ni Snapchat. Huyu msupa mimi nilikuwa na mdinya nageuka ako, ukiangalia hizo vidata zingine za kwanza juu najua wamekutumia wote. Haikuwa na light, so mimi nashangaa ameshika tu simu jo, mimi nikafikiria labda na nikuja kugeuka ndo anawasha taa. Well, I swear man. Mimi nikaona jo amerecord msaa tu imbambe. Una get? Na hawa super ni wasupa wenyewe hadi hawezi taka kujulikana wanapiga hii shughuli. Juu kitu wa kwanza wengine hadi nakwambia wengine wako na wazae wa bigi manze, watu wana ganji wase wanaweza kupoteza. Na mimi nakushow kitu unafanya ni wrong kwa sababu sasa hivi
Hey, mimi sitishwi. Hata Ruto ananijua. Sitishwi na mtu yoyote yule, baba lao kipenzi cha watu. Kazi yangu ni kumwaga chai. Hata Ruto ikionekana makende yake yamerushwa juu ya dari, ameoana na Mama Samia, tutawaleta hapa tuwaozeshe. Ruto ape Mama Samia mimba waoane. Lakini hatuogopagi mtu. As long as wameamua kujianika, si kazi yetu ni kuleta chai kwa ground. Hatuogopi, kufa ni mara moja.
Endeni custom ongezete hii. Huyu malaya atanisumbua.
Kuna mara mwingine huko chini. Akiwa kijana huyo atani. Ay, ay. Kumbe kuna mtu mwingine ako chini ya maji hapo.
Bro, cheki heri basi hata unieke. Toa huu msupa hapa walai. Mtoe tu. Acha kumfanyia hivyo. Eka hata basi picha yangu basi. Mtoe tu. Aki usifanye. Mi hu respect wase nimedinya manze.
Ipi? Hii au?
Ah, zi yangu man. Acha hizo bro.
Hii. Eh.
Ah, hiyo at least iko sawa manze. Usiwachomee man. Kama ni mimi, ona, acha nikwambie bro, usisnitch, si poa kusnitch walai.
Eh.
Jota wewe itakupata man.
Siwajui, na mimi kazi yangu ni kuanika. Nikishaleta chai wamejianika kwanza, wamejivua utu. Kwa nini mwanamke ujirekodi sehemu zako za siri mpaka unapanua unampanua namna hii? Kuna mahali pia ulishika, ndio maana nikaa najiuliza why mmerekodiana. Kuna mahali unamshika mpaka unamwambia unasikia fiti, unasikia fiti, ndipo nakwambia sawa. Sasa najiuliza imekuwaje video zimetoka mpaka zimenifikia mimi? Hapo inaonyesha kwamba kuna mambo mengi ambayo mnadhulumiana mpaka pesa. Ngoja nikupe siri sasa. Kuna mmoja mlimdhulumu shilingi 150,000, 150K katika biashara yenu mnafanyaga, na ndio maana kuna video nyingi bado zinakuja na zingine bado napokea mpaka sasa yani. Kuna zingine mnafanya matrisi.
Bro, hiyo 150 ilikuwa yangu.
Hey,
Hiyo 150 ilikuwa yangu bro. Mi sijaichukua ganji ya mtu. Sikia, sikia, hiyo ganji ilikuwa in USD, sawa? Mi niko Kilimani, sawa? Nilienda Kilimani, nimeenda tu na wasupa hapo, mimi nimewaacha nini nini, wamepiga sherehe, sawa? Mi huyo msee alikuwa na ganji yangu hapo amenilipa. Kuna shughuli fulani, okay, nilimsaidiaga kupurchase gari. So hapo katikati kuna ganji nilikuwa akula. Mimi venye nilifika huko nikalewa. So mimi do msupa mwenye nilikuwa naye, mwenye nilikuwa trust, ni msupa tumekuwa naye campus, anakuwaga UON. Sawa. So mimi nilimpatia hiyo ganji in dollars aniekee. Sawa. So si wanaona kama mimi niko mlevi, masaa ya kutoka wakaanza kuigeuza. Na ndio maana hadi mimi najua hadi uko na umetumwa hizo mavideo za tukivurugana huko. Sawa, walikuwaga wanataka
zote ninazo mpaka mnapigana ninazo.
niyo ganji manzo 150, hata unaweza achilia 150K na ni msupa anataka kwenda nayo anafikiria uko mlevi. Hiyo ndio ngori ilitokea.
Na kwa nini mademu wote, asilimia wengi ambao video zao zimeshafika mikononi mwangu, wengi wanalalamika hata kwa testi, wakikwambia kwamba ni wagonjwa, yani kinembe, yani wanaumwa, wana infection na magonjwa mbalimbali, but wewe ukiwajibu unawaambia uko fiti.
Acha nikushow. Acha nikwambie, si wasupa ni mmoja tu, na huyo dem ni huyo face na ulikuwa umeweka hapo. Na unajua yeye anajua mahali, ndio maana hadi nilimblock. I swear before God. Mimi, let me tell you, mimi naweza hata enda lab kesho nifanye test zangu zote mkiona kwa live. Me I'm ready to do that. Bro, wewe unawajua. Huyu atakuja hapa labda atumie ganji yake, labda amekuja tumespend, labda amespend kama 10,000 ama 10,000 na akitoka labda anataka kuirudisha, anapitia kwa hao wazae, hawa super. Mimi nakwambia mademu wote wako TikTok DM zao zinakuwaga zimejaa, lakini juu warudishagi unapata msee kama mimi mwenye ninajuana nao, mimi ndo hutumiwa kuwatafuta. Mi boys akiniambia hey, JJ ni link na msupa fulani, nitajie celebrity yote. Taja tu yoyote mwenye unasema unajua. Huyo mwenye unajua. Mimi nikiambiwa Madale nataka huyu, mimi sinaenda tu namkuta tu namwambia kuna bosi msee maganji tu anakudai yako hivi na hivi na hivi. Si anaingia tu na form. Wewe utaacha mahali unapewa mpaka 400,000. Msupa anaitiwa saa zingine anapewa mpaka 250,000 a night. Nani ataacha? Nani ataacha?
Na wakimalizana na wao pia na wewe unawaonja threesome hiyo.
Bro, bro, mi wengi nimekataa kukula I swear, wengi bro. Hata wengine huku kwenu huku naonaga TikTok wamejaza watu, wamejaa maelfu na maelfu. Mi wengi. Mtu anatoka kwa mbabazi wake ananiuliza niko wapi anapitia. Kuna nyumba single room iko Rongai.
Si ndio hiyo hapo yes, nimeiona.
Single room fulani. Hiyo imelala ma celebrity wenu mpaka hao wa Instagram au unaonaga sijui ma nominations za imelala wengi bro. Wakitoka Ngong wanashindwa kufika maeria kwao, wanalala hapa mpaka kuna kucha. Wanalala huko mpaka kuna kucha, wanarudi wanaamkia kwenda.
Kwa kuwa wameshajijua.
Bro, mi sifanyi.
Ni wangapi ambao nitajia hata watatu ambao unawajua?
Bro, mi nitafungwa man. Nakwambia mi nitafungwa.
Usijali, hakuna kufunga. Lawyer niko hapa. Funguka.
Bro.
Funguka. Funguka, nitajia hata wawili.
Ngoja, ngoja.
Wawili tu, wawili, wawili.
Ngoja niongeze pombe.
Wawili tu. Ongeza, kunywa glasi.
Wewe Malika, si unaitwa Malika. Let me nikupeleke unapotakiwa.
Kwanza isikuwe ni ule TikToker amenunuliwa iPhone 17 msupa akawaonyesha huko.
Yupi huyo? Kumbe unawajua. Mama. Nimeshashikanisha.
Sana nisikize bro. Mimi sitaki mtu na mimi sitaki mambo ya mtu, lakini mi nakwambia mtajie tu mwenye ukiniambia ni nani mi nitawapeleka wote shimo.
Ndio. Kuna ambao wanadai pesa zao hawajalipwa na kuna ambao wameenda Mombasa last month.
Hao walienda Mombasa hao kwanza mimi kuna ganji walikuwa wanafaa kunipatia. Before pande nani walipewa almost 100K each na walikuwa wanaenda kukuta wazungu huko. Hapo kwa hiyo ganji, mi kila mtu kuna ganji alikuwa anipatie. Waliishia, walinidanganya wakaishia. Sawa, venye wamerudi mi sijui walienda kukakua aje. Wakaenda wakaongeza wakachukua ma BNB, wamerudi wamenunua huku. Naona tu wakiwaonyesha ma house tour ya ma screen nini, hawajanijenga. Inaweza kuwa ni hao. We niambie tu ni nani, alafu mimi nikuambie kila kitu. Wesu, mi bro, mimi nakwambia nitamwagika na watu. Na ni watu hata nyinyi hamtaamini. Mi kuna ma celebrity wako kwa ndoa. Sawa. Na pia na si nini, na si watu wamekaa 2 years, 3 years. Sawa. Bro, mi nimebeba mtu nikampeleka kuma nini? Mnaniambia nini? Wewe niambie nani amenipa?
Ukampeleka. Kawera unamjua? Mbona kama anaandikwa sana hapa?
Nani huyo?
Lakini huyu ni shapeless na nyinyi bwana. Shape ya kitunguu na tapelekwa wapi? Huyu hahusiki na mambo hayo guys.
Wewe bro, niambie nani? Niambie nani amenipeana? Wewe niambie mimi nikupatie kila kitu. Na ujue nini? Mi nakutumia hadi video. Bro, hawa super wanakuliwa wakiwa mtu 8 tu, wanagonga, wanalipwa. Unataka kuwatetea aje? Alafu unaniambia mimi nimewarekodi. Kama wao wakikuliwa na wazungu wana record.
Unazo video?
Kama wewe nitumie do ya rent, nitumie 70K nikupatie kila kitu saa hii.
Yaani mimi nikutumie video, nikutumie pesa tena? Ukweli uko biashara sana.
We ukiangalia hiyo nywele, hiyo picha umeweka hapo na kaa kuwa na nywele wako na pesa ngapi? We hebu angalia. Bro, mi sinyolewi kwa kibanda msee. Sawa? Mi sinyolewi, bro, mi nimekuja town kutafuta do, sawa? Hawa super ni warembo. Sawa? Msupa anaenda kusettle na mtu ana ganji kufanya nini? Haya, ameenda ameolewa na mjangojo anampenda. Msupa atumie akili aunde do haraka haraka atoke shimo, sawa? Si provided anakuwa makini manze apati hizo maukedi sijui maugonjwa ya kisonono. Mwenye anaenda anapiga na ufala na tamaa za hela inamwangukia. Sawa? Na mimi hata ukiwauliza, mi waambia tu msee. Hadi hao ma TikToker ukikuja DM yangu, mi wakanya kitu wa kwanza. Mi nawaambia we ukienda manze, juu apart from ni hustle manze, pia we ni binadamu na we ni mtoto wa mtu. Usiende kupiga hii kitu na tamaa leo kesho ukosekane. But hawasikii bro.
Kitakuramba.
Mtu akienda anashikishwa dollars. Kuna msupa alienda akapewa, ilikuwa alienda, kuna msupa alipewa 3000 USD.
Funguka.
Huyo msupa alipewa hiyo ganji manze nakwambia vitu walifanya huko zilikuwa crazy man. Sasa wewe ukiniambia mimi unajua
Si ni mavi, nimetumia video mpaka wanapakana mavi. Kuna mzungu anampaka
bro, mimi nakusema hivi, sikia. Sikia. Mimi whatever it takes, mimi nimezoea soft life na mimi siwezi rudi ku maisha ngumu.
Si ndio huyo hapo unaonyeshwa pia. Huyo si hiyo nice yupi. Kumbe na unajua mali ya kibe. Very important. Kuna huyu demu huyu ambao kuna video nyingine kuna demu mwingine. Sasa kuna video zingine zimejitokeza pale ni kama ile mavi alikuwa anakula.
Bro, ngoja. BOSSKHAN, ngoja.
We nikuulize tu swali.
Ndio.
Ngoja nikuulize. Haya. Wewe kuna celebrity waliachana na manzi yake. Huyo manzi yake hajakanyagwa sana. Sawa? Huyo manzi anataka akitoka tu kwa chali yake hivi aingie new house. Sawa? Anataka kuonyesha wasee kwa YouTube bado life yake haijashuka. Na ni celebrity tu, watu wanamtambua sana Insta nini, wakiachana wametrend Nairobi Gossip. Wewe unafikiria hiyo pesa wanakuwaga wametoa wapi? Mtu ananitafuta JJ manze, mimi nitafutie package inakuja. Package inakuja inamaanisha package ya wazungu. Mimi natafuta tu wasee wangu wa tours. Wananiambia labda date 3 kuna wazungu fulani wamebook na sisi. Wanatoka wapi? Labda Poland na kuta wengine. Si ni hivyo tu. Mi ananichota na mplug, ama akikuja mi tu namdinya juu hajaenda mileage, si ndo? Na sample mali ya na sample soshi. Next time mi nikimtafuta nimwambie yo, mi nataka unifanyie ABC, atanisaidia, lazima atafanya. Juu wanajua manzee they help me huwa namuofa. Una get bro, mi nakwambia
Unaona majina yao yote yanaandikwa hapo. Kumbe watu wanawajua na majina yao yote yanaandikwa hapo chini.
bro, ngoja acha nikwambie. Sawa? Wacha TikTok, nakwambia mpaka YouTube. We nikuulize sahi. Umeona na mke wako mmeishi nyumba moja, hamjai panga mtai achana. Alafu mnaachana tu siku moja hivi, in one week mtu ameenda akafanya house tour, ako na kitanda ya 70,000, ako na meza ya sijui ya ngapi. Nyumba yote nzima ukiangalia imefika milioni. Imetoka wapi? Alikuwa na save. Bwana yake wakiachana, bwana yake unaona ameanza anaficha maisha yake kiplani.
Connection ni connection.
Si ndio hivyo manze, anaplagiwa, anaambiwa wewe tafuta JJ. Na mimi hiyo ndio kitu hata ilikuwa imefanya nitoke online. Juu sasa ukiambia mtu hakuna mzungu anakuja, ama umwambie mtu ma MP sahi ama tuseme nani fulani aya hawapatikani juu labda kuna issue.
Na ma MP.
Mtu anaona ni kama uko na wivu mtaki.
Na ma MP pia.
We acha kutaja wasee hapa bro, utafungwa. Mimi nakwambia wewe utalala ndani.
Kufungwa nayo ni ngumu. Nina roho saba kama za paka, makende 200 kuliko za nguruwe. Kwa hiyo kufungwa ni ngumu.
Ona. BOSSKHAN, mimi nimetoka ulevi. Manze nasikia kichwa wangu ina spin. Hapa unaona nimekunywa manze, nimekutana na msupa amenikatisha walai. Bro, acha mimi niambie tu ni nani. Juu hata ndio hiyo imenifanya nipande. Wewe nionyeshe namba mimi nitajua ni nani. Alafu before niteremke hapa nitawapatia kitu yote mnataka, hata kama ni mpaka asubuhi nitajikana. Mleta pombe. Nenda. Angalia kwa trouser.
Mambo ni mengi. Anyway, na huyu aliniletea chai bado ananipa chai nyingine.
Niambie.
It's too much information, but we uogopi nikuulize kama kijana wa taifa la kesho, huogopi kuona na wewe video zako za uchi ukiwa uchi wa mnyama zikizagaa kwenye mitandao mbalimbali?
Bro, acha nikwambie, mwenye amepost amekupatia hizo video, trust me, nitampata. Na mimi nitakuhakikishia tu one thing. For real nitajua. Na mimi nita make sure hiyo squad yote.
Si mumlipe pesa yake kwanza, mumlipe pesa yake. Si mnadaiana huko, tunasikia huko.
Man, bro nakwambia hao wasee walinitoka 150K. Na ujue hadi bado mi nilizusha Kilimani yote, nilikuwa nimezusha manze. Nilipewa hiyo ganji nusu, wakatoroka. Unajua sasa yako wapi? Wasupa walipelekwa Zanzibar manze, wako huko tu naona wakipost na matato bro, na ni mtu ana ganji yangu. Bro, hawa ma celebrity wenu hawa, our fake life, but hiyo ganji mahali wanatoa ndo chafu. Juzi kuna mke wa celebrity amegongwa manze, na hata hajagongewa mahali kuna heshima, amegongewa na huko Nyayo. Na ni sisi ni mimi hadi nilimpeleka. Sawa. Aya, ngoja nikwambie, unajua Juja? Unajua Juja?
Napajua.
We msupa. We msupa. Msupa anaitwa aje?
Huyu Maliakibi, unmute. Unmute Maliakibi. Unmute.
Madale.
We acha mambo usi. We kwanza unakaa ni mgeto. Ona, we
Si unaweza nigonga pia mimi babes.
miss sample mileage.
Madale ananyonya.
Uogopi kureko.
Madale.
Umeona hivi vitu?
Ananyonya Madale, Madale.
Ananywa mpaka mkundu, ananywa yani mpaka maji yanamtoka yule msichana.
Jesus. Madale. Madale huyu ni wewe Madale, Madale.
Watatufungia akaunti kumanyoko, kumanina mrukenge.
Mali ya Kibe, akaunti yako uitaki imefika 100K, uogopi? Madali.
Tuma na tei bana.
Madale.
Eh?
Ish.
Ngoja, ngoja. We, au umesema anaitwa aje msupa?
Mali ya Kibe.
Madale, wachana na stori ya kuitwa, unafanya kazi mzuri.
Gani?
But ubaya ni kwamba ni hizi video ambazo
Hiyo ni AI bana.
Ana record.
zinavuja na yeye mwenyewe akijua kuna mahali ameshika video, ameshika simu mwenyewe, amempanua demu wa wenyewe akimwambia niangalie, akimvuta rasta. Kuna mahali Madale
Bro, bro, bro.
Exactly.
ni kama unamnyonya mavi, yani
Madale hadi threesome, Madale, threesome, Madale.
Ah. Oh, we fufu, unaitwa Fulu, Mali ya Kibe. Ona. We si unajua Juja mahali panaitwa Oasis.
Najua. Juja ni kungori bana.
Fuck.
Nikuje huko ama?
Fuck we. Ukuje uende tena.
Ona. Yeni.
Hii TikTok ina maneno, ni majionea maneno, hii chai imeisha vizuri.
Madale anatoka hiyo kitu.
Fanya hivi, Bosskhan, Bosskhan.
Ndio.
Sasa hii mimi hata nikiwapatia information itakuwa ni information yenye tu ina mambo mingi, lakini mimi nitawaambia kesho nitaamka nikiwa sober na mimi nitawaambia, lakini for the time being wewe niambie tu nani amekwambia Fufu Fulu, nimeona uko na hizo picha, si niambie nani tu amewaambia tu, alafu mimi
Nimemtumia mimi fulufulu. Nimemtumia fulufulu mimi.
Yeah.
Yaani chai imenifuata mimi, sina mimi ndo kazi yangu sasa.
ona. Hawa super wengine wanaenda sijui US, wengine unaona wameenda sijui South Africa, sijui wengine wameenda Tanzania, wengine sijui wako na YouTube channel kuma nina zao. Benji zingine hata warudishagi. We bro niambie nani alafu mimi nitakwambia.
Hana Benta unamjua? Mungu, kwani namtaja Hana hapa? Ngoja tusikie. Hana, Sheryl, Gabriela. I'm so sorry wale marafiki zangu mnisamee, lakini lazima nipate information. Unawajua wakina Nihani hawa? Akina Angela, Moha, Gigi.
JD. Black Label manze nikimix ingine nitatapika, leta black.
Wakina Ruthi K. Andikeni je, wakina Jennifer,
Ngoja. Bosskhan nimekuuliza swali.
Nise, Angela,
Bosskhan. Ngoja hata wewe utajua. Mali ya Kibe wewe, Mali ya Kibe. Wewe hawa watu wanahamaga alafu the following day wanajaza nyumba. Wanakuambiaga do wanatoa wapi?
Mali ya Kibe ni mute.
Oshama.
Hawana confidence ya wash wash hata mi sijui.
Nilisikia kuna venye watu wanakoningi watu wa US, something like that.
Hiyo ni story nyingine. Mnajua nyinyi mtafungwa. Hii vitu ni mbaya jo.
Hakuna wa kufungwa hapa.
Alafu wacheni
Usijali, funguka client. Hakuna kukufunga hapa. Tushakubatiza already.
fanya aje? Sawa. Sawa. Mimi nitawaambia kitu wote mtaniuliza.
Funguka.
Mimi si ni businessman.
Ni ya.
Si nimeexposiwa na mmekataa kuniambia we trade, eh?
Ndio.
Nipatieni 10K coins nifunguke.
Funguka utapewa. Uwezo ukafunga, yani upewe afu utoroke na coins hivi for free. Yani nyege umemaliza, video zimetoka.
Kwanza kuna boy wenu Soshi jana walienda kukulana. Ni gay kwanza na venye anajifanyaga huko.
Shochi huyu ndugu yake, rafiki yake Mwiti. Astaghfirullah. Ndio yeye.
Soshi like nakwambia influencer fulani jana alikuliwa na akapewa 450K.
450K. Ni nani?
Na ngoja mtaona akinunua gari. Niambie nani mimi amenipea.
Subiri, too much information. Ni nani huyo influencer ambaye ameenda kukuliwa? Mwanaume tena? What do you nani?
Si wanadinya. Hata wengine si gay lakini wakiambililiwa wanaendea.
Aha, funguka. Puh. Ni nani huyo?
Wallahi, Bosskhan. Uliza hii comment section yenu, mimi hufanya content tu na bonga ukweli. Na mimi vitu mi ubonga, hao watu wangekuwa wanazichukulia serious. Nimeishi kuwapatia a lot of data na hawajai sikiza wakachukua serious. Haya, tunaanza hivi. Nitawapatia clear information.
Ndio.
Saa 8 ikifika mimi nitatoka. Kama kuna kitu sitakuwa nimesema nitawaambia kesho. Ni sawa?
Utanipatia hiyo information vizuri.
Kitu yako.
Yeah. Nitakufuata unipe vizuri hizo information.
Bro, Tuanze kwanza na macelebrity, twende Instagram.
Ndio.
Masoshi wa Instagram bro, kupiga vikamera picha moja, hiyo quality unaonaga wanatumiaga Samsung. Mi nilikuwa na hizo makamera, nikakosa mtu mwaminifu wa kuwa ananiletea pesa jioni akifanya kazi, nikaziuza.
Ndio.
Picha moja inapigagwa ikiwa set. The cheapest ni 5,000. So she anaenda, celebrity anaenda anapigwa picha mara tatu kwa wiki. Hiyo ni elfu ngapi?
Ndio.
15,000. Lakini saa zingine utakuta amespend 20K.
15. Ndio.
So huyo celebrity anaishi nyumba ya 70,000. Ni sawa? Kilimani ama call it, just call any name, West, sawa?
Ndio.
Mi wale wengi ninajua ni wa places zingine, sitaki kutaja masehemu, nianze kuandamwa.
Ndio.
Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni 90,000. Huyu mtu anafanya fridge restocking, anafanya ku restock fridge na karibia 100K.
90.
Bro, hii pesa yote inatoka wapi? Huyu mtu bado ameolewa. Na chali yake ukiangalia hata hakuna brands wana. Mimi nitakwambia hata brands mingi haziwalipagi hiyo pesa mingi. Unakuta brand mtu amefanyia kazi leo anaishi kudai. Pesa inatoka after kama 4 months, 5 months. Wanagawa, bro anauza. Asikudanganye mtu. Sawa?
Ndio.
Asikudanganye mtu. Mimi najua couple bro. Juma ilikuwa Tuesday bro. Tuesday. Kuna na hizi picha mi naomba tu zisileak juu nimesema.
Juzi. Haziwezi. Haziwezi.
Sawa. Bro. Walichapania kwa nyumba. Unajua wanachapania kwa nini? Judem amepewa pesa, kiburi imempanda, anataka kuinitiate breakup aende. Relationships mingi zinavunjwa na pesa, na si eti kwa sababu hawapendani. Msupa anachotwa maganji man. Msupa anafanywa bola. Unaona? Msupa anakutana na mzungu. Bro, mzungu amekuja Kenya kuenjoy.
Ndio.
Anaachia mtu karibia. Bro, unatumiwa 8,000 USD. Wewe unajua hiyo ni pesa ngapi? Hebu piga hesabu hiyo ni pesa ngapi?
Ni pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana.
Alafu ataendelea kukaa kwa relationship akifanya nini? Na ameshaingia kwa bei.
Lazima atoke.
Mimi nikiona msupa ameperform fiti, next time mzungu mwingine akikuja, ni msupa huyo huyo nitaita. Sawa. Wasupa wengi kama saa hii nikikutumia screenshot ya DM, wengi wanabeg, hawana rent bro. Hawana rent.
Haina shida. So hao ambao kuna video ninazo sijazitoa pia.
Unanipata? Hawana rent man.
Si nilikuambia before kwamba kuna ambao wamepigana wakataka kuuana. Sasa na hii room ni the same room ambayo umesema zinafanana zote, ukiangalia demu wa kwanza, demu wa pili, wa tatu. So wewe ina maana wewe unafanya kazi kama bonus, wanakupa chako hata kama wakikurekodi you don't care, na wanakuwa hawajaridhishwa huko walipotoka, so unaamua kupiga hiyo kitu ikae sawa.
Bro, mi siwezi kula msupa akiwa ametoka kukuliwa. Mi hata wengi mi wa sample kwanza, na hata wengi ni wale mi ukula tu wakikuja kutafuta sijui nini. Sawa. Bro, msupa anakuja na pombe amekulewesha, ako hapo anataka kukusuka umplug manze, utadu? Si unajikuta umegonga manze, lakini mi nitakwambia ukweli tu walai. Ama celebrity wenu wanagawa. Wasikupe, wanaenda South Africa, mtu ameenda kupiga wash wash anarudi hapa tu hivi, ametoka huko kupeleka ganji.
Alienda South Africa ni nani hapa juzi kati? Mungu. Sheri alikuwa South Africa by the way. But haihusiki na hii mambo. Labda una kitu unakijua hapo.
Wachana mimi. Mimi nakubembeleza uniambie ni nani alafu wewe mimi nikwambie tu ikaisha.
Si ndio unifungukie, unaponibembeleza na mimi moyo unazidi kufunguka zaidi. Nitakupa, sijali. Subutu. Hapo.
Zii, ona. Unajua ni mbaya bro, unajua ni mbaya kama mimi sijajua ni nani amesema. Unajua mimi ukiniambia ni mtu fulani, juu mimi najua huyo ni celebrity. Na kwanza kuna mwingine amenikopa, kuna mtu ako na deni yangu.
Nani?
Na ninamuitisha anitishia kuniexpose. Wallahi asikuwe ni yeye, juu yake itakuwa mbaya. She's married kwanza.
Ni nani ule? Au ni yeye? Ni nani?
Na ana act movie, ana actigi movie huko Maisha Magic na shinda nikimuona kwa screen.
We, usimtaje nani hapa husiki. We, unamtaka kumuingiza Trisha kwa mambo yako haya?
Nani huyo? Zi, hapana.
Trisha hahusiki.
Nani wanaitwa hayo?
Umesema oh, Rufi.
Mimi nakwambia wako Instagram.
Nishajua, nishamjua. Makofi. Nishajua hiyo chai ni nishajua. Nishajua, pole pole. Niandike jina lake. Nishajua.
Bro, nimebakisha tu 32 38 minutes. Nataka kulala man, niko mlevi.
Usijali. Nyaseng huyo Ndio. Kwa hiyo pesa yako hataki kulipa kwa nini?
Nani huyo?
Magic, Maisha Magic.
Watu wengi wako na madeni, mimi sijataja mtu. Wewe unasema mgani?
Huyo anaitwa
Kwanza utu tu baddies.
eh?
Utu tu baddies ni tuubwa sa. Utu tunadinywa mpaka na tupi. Kwanza hata wengi hawapewagwi kitu, wanaambiwa wa Nigeria wanawatumia vibaya aje walai.
Na wamejaa.
Man, ambie huyu mtu aharakishe pombe na huwa na kichwa man. Watu wenu wa delivery kwani wanafanya gani? Kuma nini mzee?
Kwani uliokuwa naye pia si atusalimie, si aseme hai tusikie.
Bana fanya kazi yako bana.
Ah, kumbe unajua niko kazini.
Mke wa mtu.
Niko kazi, ni mke wa mtu huyo. Hongera kwa kujipatia mke wa mtu. Yaani uko business, yani kila mahali upo. Anyway, sawa. We, kuna hao walipigana, kuna huyu, kuna video ambazo za wasichana ambao ulikuwa ulilala nao pia na wako the same, wako na wazungu, kuna ingia na ni kama wanamlisha mavi, yani ni kubaya. Kuna huyu mmoja anasema pia wanadai ile 100K 50 haijatoka hiyo pesa eh? Umesema kuna ambao wameenda South Africa, wameenda kupiga dili, wamerudi, sio wamefanya vitu kadhaa. Ninajaribu kushikanisha
Kuna Wakasonde.
na hii kaswende ambayo haiponi. Wewe ukienda kupima kaswende uko sawa, wenzako wote wanaumwa. Daktari ambaye anakupima Madale ni nani? Hao wengine wanaumwa, wewe mbona huumwi?
Ah, unaona? Nakwambia wakiendaga huko hizo Makili West, wakipewa pesa wanasahau, mtu anakuliwa roho.
Eh.
Huko ndo wanatoa.
Ah.
Unaona?
Uh-huh.
Bro. Sasa mimi bro, kwanza acha nikwambie, mimi sitakudanganya. Kuma nina.
Funguka
Haki ya Mungu wallahi nimelewa.
hapo kwenye kumanina, ongeza kumanyoko. Ehe. Funguka. Huwezi ukataja kumanina ukasahau kumanyoko, lazima viambatane. Funguka.
We, nipe hela bro.
Hela tena.
Nipe hela nipe.
Umekuja bank?
Bro, acha nikwambie, mi information naweza kupa hapa.
Eh. Eh.
We unaweza trend mwaka mzima, kila siku ukiamua unapeana chai kila siku hii.
Mimi siku zote na trend.
Na evidence.
Ni miaka sasa mimi na trend. Huwa siishi ku trend. Always.
Hamna. Wewe umeingia Tanzania bro, mi najua star wa Tanzania anagonga huku kila siku.
Yupi huyo fungu?
Unaniambia aje?
Mtaje huyo.
Ah, bro, watu ni wengi mzee.
Wote nawajua pia hao.
Wasanii wanakuja kuperform huku wanabukiwa wa super bro. Sawa? Wasupa wengi mimi nawatafuta.
Ndio.
Sawa? Msanii anapiga pia ana screenshot page nitafutiwe huyu. Ndo akubali saa zingine promoter amconvince msanii akuja perform huko.
Anapeana nani? Okay. Uh-huh. Mimi nachojua kuna mtangazaji wa Kenya ni mtu mzima ana upara. Huyo aliitisha wacheza movie Tanzania tena wa kiume wakaingia hapo. Sisemi ni redio gani, msiniulize. Anyway, tuendelee. Sitaki kufocus, mambo ni mengi.
Sawa.
Nilipewa hizo vitu leo pia.
Boss, kwani unajua mlevi afungagwi?
Sasa
Mlevi.
we haufungwi, hata Mungu pia anakuona wewe huwezi kufungwa, funguka tu.
Oh.
Ehe.
Unasemaje? Eti unaniambia nini? Ulikuwa unasemaje?
Niko hapa au ma celebrity ambao wamepigana juzi because of money, na huyu wa Maisha Magic ambaye hajakulipa pesa yako inakuwaje yani? Na hizi video je, huoni kwamba zitakuharibia biashara, video ambazo zimetoka za uchi mkitombana left right center?
Do I give a fuck? Do I give a fuck?
Makofi kwako. Je, hauhisi hawa wanawake ambao pia mlikuwa mnatombana?
Na, wait, bro.
Eh. Uh-huh.
Bro, Is fucking the first am I even the first person to fuck ladies?
Hapana. Hapana. Uwe ni wengi.
Man, and actually the good thing with me, I came from ghetto and I'm fucking your dream girls for free. Na wengine wananijenga ganji. And some of them nikiwapigia saini waambie kuja, trust me, they will come because they need my help. Okay? I use brains, bro. I don't work. Mi naamka bro, naenda kushoot. Kazi ngumu mi hufanya ni kushoot content na kubebwa na nani, okay? Achana mimi man. Fuck off.
Fuck them. Kizungu hicho. Funguka. Ila kesho sije ukasema sio wewe. Ujue naandika. Sasa na hapa zaidi wewe uko biashara, unajua wewe hata hujakosea. Hata wakikuanika usijali. Lakini hawa wanawake ambao wameanikwa pia ambao ni mainfluencer, huoni kwamba maisha yao itakuwa ngumu?
Nike kwa tumbler. Nike kwa tumbler ya kofi. Na usichase kuma nini. Yeah? Nasema nini wewe?
Kuna kofi huko? Imisete. Angalia usikuchanganyie kofi na vitu vingine. Lazima ufanye kazi iliyokuleta hapo. Umesema ni bibi ya mtu. Atakuwa anaitwa Suzana huyo.
Nani?
Haya. Tuko hapa. Na kwa hiyo itakuwaje? Hauoni huruma wasichana ambao pia ambao sura zao zimeonekana ni wasichana wadogo kwenye hizo video? Ubora umesema kwamba hizo video.
Let me tell you something. I'll tell you this, and I am not lying, and before God. You see these ladies, mpaka wako na WhatsApp groups, okay? They do have groups. I'm telling you for sure. Unajua wengine wanaenda hata unakuta mtu ametravel ameenda Zanzibar, ajui anaenda kukuta nani, but amelipiwa ticket nini. So wanaekaga ma groups ndio wanaangaliana. Akifika anasema amefika. Okay? For security purpose. So if such videos zilileak, trust me, whoever had the phone leaked them juu anataka something to do with fame. And I can tell you, me hiyo siku tukikulana, angalia tu mi nilikuwa hata mlevi. I was out of sight.
Ngoja niangalie.
But the phone wasn't mine. I swear before God.
Ngoja nikague mguu.
God.
Ziko 20, no, 72. Uko biashara wewe kweli, uko mboka ile mbaya. Ngoja.
Nani? Kapinda. Sitaki mambo yake huyo mshenzi.
Mshenzi tena. Hapa mimi ukinitukana lakini chai unipe haina shida.
Mashallah. Ah,
Nimekaa
umekaa.
fans zako ndio hii.
Si.
Ukweli imagine ukiwa inside ahead. Ulika muda.
Katoto kazuri.
Mimi sikamingi hivi.
Aje.
Have you seen? Sikamingi. So really something to
Unasikia kama katoto kadogo, si ndio?
fuck you. We don't
Haukuwa mlevi hapa, unaelewa unachokifanya. Hapa hukuwa mlevi, ulikuwa akili inafanya kazi. Hapa umeingia kwenye bakuli sasa. Na nyimbo ya Harmonize kwa mbali. Hapana, haukulewa. Kipochi manyoya unakinyorosha mpaka mavi unayavuruta na kuona. Ulikuwa sawa hapa, lakini simu hujashika wewe hapa. Simu kashika demu namuona.
Exactly, bro. I didn't record, man.
Wait, wait, wait.
Mi sikurecord.
Hapo ulikuwa, hapo hujalewa. Kwenye hii hapo hujalewa. Ulikuwa sawa. Umeshikilia simu sasa wewe na mkono mmoja, yes. Hapa.
Let me see.
Huu ni mwingine, demu mwingine huyu. Hii ni the same place ambao ule wa kwanza, wa pili na watatu. Mama nakufa. Mimi msije mkaniuia hapa. Ehe, tuendelee. Ui, pu. Pepo ashindwe. Ehe. Lakini ana kipochi manyoya kizuri, sio mbaya. Ehe. Kipochi manyoya pia nacho kiko sawa, kimeenda shule.
Ah, simetoki. Ah, nakula mali safi ji. Haizi pigi mileage. Siwezi kula mali imepiga mileage, man.
Heri tu niipeleke ikiwa hivyo hivyo.
But sasa
Si lazima ni sample.
wewe ukiamka kesho
Hata wewe si umembao.
wewe kumanina uliniona
Unataka kunyongana?
kwa mamako. Mshezi mkuma, mtoto kuma sana huyu.
Ona. Bro, ona. Uko wapi? Uko? Unakuwaga wapi?
Mimi niko Kilimani.
Sasa sine kuliko unyonge na hizo video, si unaweza pata tu msupa tu mahali. Your dream girl. We ingia online screenshot msupa wote unaona, alafu nitumie nakuletea.
Ala.
Sasa unanyonga aje? Acha ufale. Acha mimi nilale, acha nikalewe man.
Kesho mimi nafuatilia hii chai vizuri nipatie, najua kuna siri nyingi sana kwa sababu mwingine pia amesema kuna biashara behind the tent. Ngoja nifuatilie hii chai vizuri mpaka.
Hakuna biashara.